Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali alipeleka kilio chetu kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa ajili ya kuomba kurejeshewa mashamba yote ya BAKWATA yaliyokuwa yanamilikiwa kinyume na taratibu, ikiwa ni pamoja na shamba la ekari 19 lililopo eneo la Kimashuku wilayani Hai. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alimwahidi Mufti wa Tanzania kurejesha mashamba hayo, na tayari taarifa za shamba la Kimashuku zilikuwa kwa rais na katika ofisi ya waziri wa ardhi kwa utekelezaji. Aidha, tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2018, Mheshimiwa Mufti alifanya ziara mkoani Kilimanjaro wilayani Hai, na tulipokuwa tunatembelea eneo la Boma Ng'ombe kukagua baadhi ya maeneo ya Waislamu, baadhi ya Waislamu walimkumbusha Mufti kuhusu ardhi yao ya Kimashuku iliyokuwa imeuzwa kinyume na taratibu. Pia katika ziara hiyo ya Mheshimiwa Mufti alikuwepo mkuu wa wilaya ya Hai Mheshimiwa Lengai Ole Sabaya, wakati Mufti anatoa majibu kuwa jambo hilo lipo kwenye meza ya rais na kumuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya kutusaidia kulisukuma. Naye mkuu wa wilaya alisema wao ni wasaidizi wa rais katika wilaya, kwa hiyo jambo hilo atalifanyia kazi mara moja. Aidha, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Hai ndugu yetu Lengai Ole Sabaya alilishughulikia ndani ya masaa 72 na akawa amekamilisha na kuwakabidhi BAKWATA shamba lao. Allah Allah. Waislamu kwa pamoja na kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania wanatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais. Pia wanampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua mkuu wa wilaya mchapakazi kama Mheshimiwa Lengai Ole Sabaya.
Shamba lile toka mwaka 2013 lilipokuwa mikononi mwa watu ambao hawakustahili kulimiliki, rafiki yenu na aliyetoa maelekezo mahususi, rafiki wa Waislamu aliyeelekeza baada ya kuambiwa na Mufti kwamba shamba lirejeshwe mikononi mwa mwenye nalo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru kwamba mmenipa salamu za kumfikishia. Mimi nimepokea maelekezo. Mimi ni mtumishi mdogo miongoni mwenu. Nimepokea maelekezo ya kumpa haki kwa kusaidiana na vyombo vya ulinzi na usalama, kumpa haki mwenye haki, na mwenye haki kwa neema za Mwenyezi Mungu ni BAKWATA, na shamba limerudi mikononi mwa BAKWATA. Kwa hiyo nimshukuru sana ninyi kwa maamuzi yenu ya kutambua kwamba Mheshimiwa Rais amerudisha haki yenu, na kama tulivyozungumza siku Mufti alipokuwepo hapa, kama kuna haki nyingine yoyote ya BAKWATA na mwingine yoyote wa kuonewa kwa sababu ya kipato chake, kwa sababu ya utajiri wa mtu, ninawahakikishia kwamba haki hiyo haitapita tena, mtaipata. Katika kipande hichi cha kwetu tulichopewa tuongoze, mimi haki ya mtu Mungu nimeshamuomba nisaidie isipotee. Lakini nivishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Wao ndo wametusaidia, tumefanya nao kuonyesha njia. Niwashukuru sana kwa kazi yenu, wajumbe wenzangu wa kamati ya ulinzi na usalama. Inawezekana mnadhani mmefanya kazi ndogo na ya kawaida. Mmedhani mmefanya kazi kama sehemu ya majukumu yenu ya kufanya kazi ambayo mlistahili kufanya. Lakini mbele ya mkutano huu, imani yangu inanionyesha kwa swala na dua hizi Mmeongeza thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitazifikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais, na leo rasmi nitamwandikia na nitamjulisha mmekuja hapa kumpongeza kwa kurudisha shamba lenu la ekari 19, na bado vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kukagua kuona eneo lililobaki kama ni la nani. Tukigundua mwenye haki atapata shamba lake.
Pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama, mashehe pamoja na wote tuliohudhuria hapa, mimi kipekee niseme tunakushukuru sana kwamba ulipofika Hai unatafuna ile mifupa ambayo ilionekanika kwamba ni migumu, na mimi niamini kwamba kutokana na hao watumishi wa Mwenyezi Mungu wako hapo wataendelea kukuombea dua na utaendelea kufanya mambo mazuri ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Na sisi tuseme kipekee kama wana Hai hatujuti kuwa na wewe, bali tunafurahi sana kwa sababu kwanza unatenda haki, lakini pili unatatua matatizo ambayo tuliyaona kwetu kwamba ni magumu. Kwa hiyo kipekee tunaendelea kukuombea kwamba Mwenyezi Mungu akupe haki.
Nipigie makofi jamani.
Shukuru sana Mheshimiwa DC pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama. Asante.
Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin amin. Hii dua ni maalum ya kumwombea kiongozi wetu. Tulikuwa na imani ana mambo yake ambayo yanamtatiza, ana malengo yake anataka kuyafanya. Tungeomba wakati wa dua hii aweke nia yake, manuizi yake. Mungu, kwa baraka ya maombi haya nisaidie hili, nisaidie hili, nisaidie hili. Haswa haswa kubwa sana, aombe sana kwamba Mungu amsaidie katika uongozi wake ili aweze kukamilisha na mengineyo malengo yake. Naomba hayo awe nayo. Akiwa na nia hiyo, na sisi ndugu zangu tunasoma Suratu Quraish, liila fi Quraish mara tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liila fi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liila fi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 Au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.